الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين يا رب، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. الحمد لله الذي أنشأ وبرى، خلق الماء والثرى، وأبدع كل شيء وذرى، لا يعيب عنه صغير النمل في الليل إذا سرى. له ما في السماوات وما في الأرض وما تحت الثرى، خلق السماوات والأرض وما تحت الثرى. أما بعد، Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu watazamaji wetu katika channel hii biidhnillahi alkarim, katika siku hii ya leo walillahi alhamdu, tumeona tuende tukaeleze maajabu ya Suratul Fatiha, maajabu ya Suratul Fatiha. Lakini tunakuombeni mtuwie radhi wale ambao mmekuwa mkifuatilia vipindi vyetu kila siku kwa sababu zilizokuwa chini ya uwezo wetu. Lakini walillahi alhamdu, siku hii ya leo yaumul ithnain, yani sawa na siku ya Jumatatu, tunakwenda kuendelea na kipindi chetu wakati huu insha Allah. Lakini kipindi chetu katika siku hii ya leo tunakwenda kuitazama Suratul Fatiha, namna gani ilivyokuwa ina maajabu yake katika tiba kwa wale ambao watakaokwenda kuifanyia kazi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile maajabu ya Suratul Fatiha, hii Suratul Fatiha ni mengi sana, lakini Suratul Fatiha ni sura ambayo inatumika sana kila swala, yani mtu yoyote anaposwali lazima aanze na Suratul Fatiha. Kwa nini Suratul Fatiha ianze katika kila ibada ya swala, yenyewe ndio iwe ya mwanzo? Maana yake ina siri kubwa sana Suratul Fatiha, na ndio maana ikawekwa kuwa ni ya mwanzo wa kila ibada. Inapoanza lazima isomwe Suratul Fatiha au Fatihatul Kitab. Sasa basi, hebu leo tuende tukaichunguze kupitia ulama na kupitia mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni ipi hii Suratul Fatiha? Twende katika kitabu kinachoitwa Sahihi Muslim, ambacho kitabu hichi ni maarufu, hakuna asiyekijua katika ulama au wasomi wa dini. Lakini pia katika mlango ambao unaitwa Babu Fadlil Fatiha, mlango wa ubora wa Suratul Fatiha. Kwa hiyo yoyote ambaye anatumia vitabu hivi vya Sahihi Muslim anaweza akaingia katika kitabu hicho akaangalia Babu Fadlul Fatiha, Babu Fadlil Fatiha, mlango wa fadhila ya Suratul Fatiha. Kuna mlango wake maalum ambao umeeleza fadhila za Surat al-Fatiha. Upo mlango maalum ambao umeeleza ubora na fadhila ya sura hii. Walillahi alhamdu. Katika mlango huu tunakwenda kuitazama hadithi ya 254 katika mrorongo wa mlango huu, hadithi nambari 254 katika mlolongo wa mlango huu. Lakini kwa mujibu wa mlolongo wa kuanzia mwanzo wa kitabu Mpaka kufikia hapa tulipo ni hadithi ya 806. Kwa hiyo tunakueleza kabisa na marejeo ya hadithi ili mradi upate kuelewa kwamba hichi kitu ni kitu muhimu na kimeelezwa na Mtume na sio kitu ambacho tunachokieleza sisi kutoka katika vichwa vyetu. Ni kitu ambacho kimeelezwa na mwenyewe mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa basi, kwa mujibu wa hadithi ya 806 kuanzia mwanzo mpaka hapo, kwa mpangilio wote kuanzia katika kitabu, ni kwamba inasema hii hadithi: Hadathana Hasan ibn Rabi' wa Ahmad ibn al-Jawas qal, wamesema wawili hawa, hadathana Abul Ahwas, ametuhadithia huyu Abul Ahwas, an Ammar ibn Zuraiqi an Abdullah ibn Isa an Sa'id ibn Jubairi an Ibn Abbas qal, kutoka kwa huyu Ibn Abbas amesema. Sikiliza kisa hicho, na hao wote ni marawi, isnadi yake ni nzuri kabisa, inaonyesha ni jinsi gani hadithi ilivyokuwa iko sahihi isiyokuwa na mashaka ndani yake. Qal, amesema bainama Jibril qa'idun inda an-nabi sallallahu alayhi wasallam, kati yetu sisi anaelezea ili tukio kwamba Jibril alikuwa amekaa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ma huwa Jibril? Nani huyu Jibril? Jibril ni malaika wa Mungu ambaye ametumika na Mungu kumletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wahai, kuishusha Qur'ani. Imeshushwa kupitia Jibril ambaye alikuwa akitoa direct na kumletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jibril yeye ndio amekuwa akiteremsha Qur'ani kwa Mtume Muhammad kidogo kidogo kwa muda wa takriban miaka 23 katika mji wa Maka na katika mji wa Madina. Qur'ani imekuwa ikishuka kupitia kwa malaika Jibril. Sasa Jibril huyu alikuwa amekaa na Mtume, wanafanya mazungumzo kwa sababu ni swahibu wake, rafiki yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi kakaa na Jibril, wanapeana habari za hapa na pale, kwa sababu Jibril amekuwa akimletea aya za Qur'ani, anatumwa na Mungu kumletea direct Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Jibril leo amekuja kwa rafiki yake, amekaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamekaa. Sasa huyu Jibril wakati wamekaa na Mtume, basi katika stori zao akiwa na Mtume, basi anasema Mtume huyu samia naqidan, Mtume akasikia naqidha. Kuna kitu kinaitwa naqidha, huyu Mtume akakisikia. Lakini amekisikia wapi hichi naqidha? Min fawqihi, amekisikia juu yake. Yani amekaa na Jibril hapa, alafu juu anasikia kitu kinachoitwa naqidha. Nini hii naqidha? Naqidha, ulama wanasema hiya saut ka sauti albabi idha futiha. Hii naqidha ni sauti kama sauti ya mlango unapokuwa unafunguliwa, yani vile bum, basi unajua tu kabisa hapa mlango umefunguliwa. Mlango ukifungwa huwa unalia mbum, unajua kabisa umebamizwa mlango. Lakini ukifunguliwa mlango utasikia bum, mlango umefunguliwa. Kwa hiyo samia naqidha, ay fa samia naqidha, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akasikia naqidha, yani kufunguka kwa mlango. Basi baada ya kusikia ule mlango unafunguka, lakini min fawqihi, juu yake, maana yake mbinguni, mlango umefunguka. Basi farafaa ra'sahu, Mtume akanyanyua kichwa chake ili kutazama nini ambacho kinafunguka huko juu mbinguni. Mbona juu kuna kitu kinafunguka? Nini kinafunguka? Mtume akanyanyua kichwa chake kutazama ni kitu gani ambacho au mlango gani huko juu umefunguka. Basi Faqal, wakati mtume anazidi kutazama juu ni kitu gani kinafunguka, Jibril sasa akasema kumwambia mtume, anamwambiaje? Anamwambia hadha babu minas samai futiha lyaum, huo uliofunguka ni mlango kutoka mbinguni ambao umefunguka siku ya leo. Jibril anamwambia mtume, huu ni mlango umefunguka kutoka mbinguni, lakini leo ndio umefunguka. Kisha Jibril akaendelea kusema maneno, akasema lam yuftah qattu illa lyaum, mlango huu haujawahi kufunguka kabisa isipokuwa siku ya leo ndio mlango umefunguka. Mlango ambao haujawahi kufunguka ila leo ndio umefunguka. Allahu akbar! Kuna nini hapa? Kuna maajabu yake. Kwa nini ufunguke? Tangu ardhi imeumbwa huu mlango haujawahi kufunguka, lakini leo unakwenda kufunguka mlango kutoka mbinguni kule. Mbinguni mlango umefunguka, haujawahi kufunguka ila leo ndio unafunguka. Kuna nini mpaka huu mlango leo unakwenda kufunguka? Tuendelee kusikiliza. Kadhalika akasema fanazala minhu malak, baada ya kufunguka ule mlango, wakati Jibril anazidi kumpa habari mtume kwamba ule mlango haujawahi kufunguka isipokuwa leo, basi ghafla baada ya kufunguka ule mlango, kutoka katika ule mlango akateremka malaika. Fanazala minhu malak, akashuka kutoka katika ule mlango malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi baada ya kushuka malaika, faqal, huyu Jibril akasema kumwambia mtume, akamwambiaje? Faqal, akamwambia hadha malaku, huyu ni malaika, nazala ila al-ardhi, ameshuka hapa katika ardhi, lam yanzil qattu illa al-yawm, malaika huyu hajawahi kushuka hata siku moja isipokuwa leo ndiyo ameshuka. Yani tangu dunia iumbwe malaika huyu hajawahi kushuka, ila leo malaika huyu ameshuka. Allahu akbar! Kwa hiyo mtume anazidi kuona maajabu. Jambo la kwanza, umefunguka mlango ambapo Jibril anamwambia haujawahi kufunguka hata siku moja isipokuwa leo ndio mlango huu umefunguka. Lakini jambo la pili, anashuka malaika kiasi ambacho anaambiwa malaika huyu hajawahi kushuka kutoka mbinguni isipokuwa leo malaika huyu ameshuka. Inshallah. Na hapa leo walillahi alhamdu, kwa wale wanaosikiliza kipindi chetu watambue kwamba tupo katika ardhi ya Babati, bado tupo katika ardhi ya Babati na hatupo katika studio yetu maalum, na ndio maana unaona hata baadhi ya kelele kelele kidogo zinaingia za watu wanaopita pita. Ni kulingana tu na mazingira ya sehemu ambayo tunafanyia rekodi zetu, tunafanyia nje. Kwa hiyo wakati mwingine zinapita kidogo sauti sauti za watu, lakini inshallah tusiwe na shaka maadam tunapata kile ambacho tunachokipata inshallah. Sasa walillahi alhamd, hajawahi kushuka huyu malaika kat illa liyawm, isipokuwa siku ya leo. Lakini kadhalika anasema fasallam, mtume akasalimiana na yule malaika. Baada ya kutambulishwa, huyu malaika katoka mbinguni katika mlango ambao haujawahi kufunguka ila leo, na malaika huyu hajawahi kushuka mbinguni isipokuwa leo ndio ameshuka. Sasa mtume anaona ehe, kuna nini kinakuja siku hii ya leo? Mtume katulia. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasalimiana na yule malaika, wakasalimiana. Kisha baada ya kusalimiana, fasallam waqal, yule malaika sasa akasema kumwambia mtume, kumbe bana yule malaika amekuja na ujumbe kumweleza mtume. Waqal, na akasema abshir binurain, ninakubashiria ewe mtume kwa nuru mbili. Allahu akbar! Kumbe huyu bana malaika huyu amekuja na nuru mbili ambazo anambashiria mtume leo, amezileta, amemletea mtume nuru mbili. Zipi hizo nuru mbili? Akamwambia mtume, Nakubashiria nuru mbili, abshir binurain utitahuma lam yu'tahuma nabii qablaka, ninakubashiria nuru mbili ambazo umeletewa wewe, nimekuleteeni nyinyi hapa, na nuru hizi nimekuletea wewe hapa, na nuru hizi mbili hajawahi kupewa nabii yoyote kabla yako. Maana yake ukianzia kwa kina Nabiullahi Adam mpaka kufika mwisho wa manabii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nuru hizi mbili hajawahi kuzipata nabii yoyote, isipokuwa ndio kwa mara ya kwanza analetewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa tazama ni nuru gani ambayo ni ina hatari kiasi hicho, kiasi ambacho manabii wote hawajapewa, kaja kapewa Mtume Muhammad. Maanake hii nuru ni nuru moja special sana, ni nuru muhimu sana ambayo tunatakiwa tuitumie na tuifanyie kazi, nuru aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa basi, baada ya kueleza maneno haya, Mtume akawa anamsikiliza ni nuru gani ameletewa katika siku hii ya leo yenye kumletea faida kubwa Mtume. Basi akaambiwa yule malaika akazidi kutiririka na kusema, Fatihatul Kitab, nuru ya kwanza tuliyokuletea ni Fatihatul Kitab, maana yake ni Surat al-Fatiha. Suratul Fatiha ni ipi? Ndio ile inayosomwa Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Hii ndiyo Suratul Fatiha au hujulikana kama Fatihatul Kitab. Hii ndiyo Mtume ameletewa nuru mbili, ameletewa Mtume kutoka katika mlango wa mbinguni. Uko mbinguni umefunguka mlango ambao haujawahi kufunguka, ila umefunguka maalumu kwa ajili ya Mtume kuletewa sura hii. Lakini kadhalika ameshuka malaika maalumu kwa ajili ya kumletea Mtume nuru ya sura hii. Sasa tazama uzito wa sura hii ilivyokuwa ni kubwa, ni hatari katika watu ambao watakaokwenda kuitumia. Kaletewa Mtume special kabisa kwa ajili ya matumizi maalum. Tukiendelea ni kwamba akaambiwa tumekuletea Fatiha al-Kitab, Suratul Fatiha, lakini kadhalika tumekuletea wa khawatimu Surat al-Baqara, na mwisho wa Suratul Baqara. Kwa hiyo hizi ndizo nuru mbili tulizokuletea. Nuru ya kwanza ni Suratul Fatiha, nuru ya pili ni khawatimu Surat al-Baqara, ni mwisho wa Suratul Baqara. Mwisho wa Suratul Baqara ni ipi hiyo? Akaambiwa hii mwisho wa Suratul Baqara pamoja na Suratul Fatiha, hizi nuru mbili, anaambiwa lan taqra'u biharfin minhuma illa a'taitahu, hautaweza kusoma hizi herufi za sura hizi ukazisoma ipasavyo, isipokuwa kila utakapozisoma Mwenyezi Mungu atakupa kile unachokitaka. Yaani chochote unachokitaka basi soma sura hizi, Suratul Fatiha pamoja na khawatimu Suratul Baqara, soma hizi alafu utaona maajabu yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi mwisho wa Suratul Baqara ni sura gani? Nazo si zingine, ni zile amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat rabbana la tuakhidhna in, mpaka mwisho wa hizi aya mbili. Nafikiri samahani kama nitakuwa nimechanganya kidogo, lakini ndizo aya hizi tunazozikusudia, aya mbili. Kwa hiyo na aya zenyewe tunakuwekea hapo katika skrini yetu, utapata kuzitazama kwa uwepesi kabisa hizi aya mbili ni zipi. Kwa hiyo hii ndiyo khawatim Suratul Baqara. Sasa endapo mtu atashikamana nazo hizi Suratul Fatiha au akashikamana na hizi khawatimu Suratul Baqara, atakuwa ni mwenye kufaidika kwa faida kubwa sana. Sasa hebu tuende tukaone faida ya kwanza ni faida gani ya mtu akishikamana na hizi ataweza kufaidika na kuweza kupata kheri. Tunasema kwamba jambo la kwanza, ikiwa unataka ukunjufu wa riziki zako, utengeneo wa hali yako, maisha yako yakae vizuri, yatengenee, yakae vizuri, yawe sawa sawa, maisha kuwa mepesi, mambo yako yote kuwa mepesi mepesi, yasiwe magumu, yasiwe mazito, kutimiza hamu zako za mambo unayoyakusudia, kuondokewa na madhara mbalimbali yanayokudhuru katika mwili wako, kupata vyeo, kupata uongozi, kupata baraka katika mambo yako yote, kukidhiwa haja zako, haja zako zikakidhika, basi dumu katika kuisoma Suratul Fatiha mara 21 kila baada ya swala ya faradhi. Kila baada ya swala ya faradhi, maanake ukiswali swalati subuhi soma sura hii 21, swala ya adhuhuri soma 21, swala ya alasiri soma 21, swala ya maghrib soma 21, pamoja na swala ya isha soma mara 21. Basi kwa uwezo wa Allah utakidhiwa haja zako zote hizo ambazo tumekutajia, Mwenyezi Mungu atakufanyia sahali. Lakini wakati unaisoma hii Suratul Fatiha usisahau kumswalia Mtume kwa kusema Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alayhi wasallim mara 11 insha Allah. Na baada ya hapo utaona maajabu ya Suratul Fatiha. Mwenyezi Mungu hata kutupa kama tulivyoisoma ile hadithi inasema, ukisoma lazima Mungu akupe kile ambacho unachokihitajia. Haya tunayoyasema ulamaa wengi wameyafanyia majaribio na wameona majawabu yake na majibu yake. Na kuomba na wewe, hebu kuwa mmoja katika watu ambao wanaokwenda kuyafanyia majaribio, alafu uone siri ya mafanikio ya Suratul Fatiha. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba kama kuna jambo unalitaka na sio rahisi kulipata, mathalan kama ndoa, labda unamuhitaji mke fulani, unatamani uwe na mke wa aina fulani, sio mke fulani, maana sio kamtaka mke wa mtu alafu kategemea kwamba Suratul Fatiha itakuletea mke wa mtu, la. Au unamtaka mke fulani ukategemea Suratul Fatiha ikuletee huyo, pengine na yeye anamtaka mtu ambaye tofauti na wewe. Sasa unamtaka mtu wa aina fulani, kwamba ya Rabbi, Mola wangu, namtaka mwanamke mwenye sampuli kama ya mwanamke fulani. Akiwa yeye itakuwa ni vizuri, na akiwa sio yeye basi nimpate mwenye kama yeye alivyo. Basi umtake, unamtaka mke wa aina fulani, au unamtaka mume wa aina fulani, au aliyesoma elimu fulani mke au mume aliyesoma elimu fulani, au mwenye mandhari fulani, basi jitahidi kuweza kuitumia Suratul Fatiha. Au biashara ulionayo haifiki malengo fulani, sasa unataka ifikie malengo fulani, pia uingie katika Suratul Fatiha, malengo yako uliyoyakusudia yatafika. Au unataka nyumba, unataka gari, ujenge nyumba au ununue gari, lakini hujafikia malengo ya kununua nyumba au kujenga au kununua gari. Au unataka kwenda kuhiji Maka, lakini bado hujaweza kufika Maka. Au unataka chochote kilichokuwa kigumu kwako, basi Maelekezo yake ni kwamba soma Suratul Fatiha mara 125 kila siku baada ya swala ya subhi. Yaani ukimaliza kuswali swalati subhi, soma Suratul Fatiha mara 125 kila siku. Usiache kusoma kila siku mpaka utakapoona yale ambayo unayoyakusudia kuyapata Allah amekuletea insha Allah. Nafikiri mpaka hapo mtakuwa mnanielewa vizuri. Suratul Fatiha mara 125 kila baada ya salatu subhi. Mungu atakwenda kukufungulia mambo yako na utaona maajabu katika kila kile ambacho unachokikusudia insha Allah kitafunguliwa. Haya mambo pia yamefanywa na ulamaa mbalimbali, wana wachuoni mbalimbali, wazee wetu mbalimbali waliopita wameyafanya na yakafunguka na wakaona majibu na fahamu zao za haya yaliyotokea. Mimi binafsi ni moja kati ya wanafunzi wa almarhum Sheikh Yahya Hussein ambaye alikuwa ni mnajimu au mtabiri wa nyota Afrika Mashariki na Kati katika jiji la Dar es Salaam. Alikuwa akipatikana Dar es Salaam, Magomeni Mwembe Chai. Moja kati ya mambo makubwa ambayo Sheikh wetu, mwalimu wetu alikuwa akiyafanya ni moja kati ya mambo haya ya Suratul Fatiha. Alidumu nayo sana, na walillahi alhamdu alitufundisha kudumu sana na Suratul Fatiha ili mradi Mwenyezi Mungu aweze kutufungulia mipango yetu. Lakini kadhalika jambo la tatu ni kwamba ikiwa mtu unataka kufaulu katika mitihani, aidha katika masomo yoyote yale ambayo umekuwa ukiyasoma, unatafuta ufaulu, basi fanya juhudi ifuatayo. Jambo la kwanza ni kwamba hakikisha kwamba katika suala la kutafuta ufaulu, katika suala la kutafuta masomo, ili mradi mambo yapate kwenda kukaa sawasawa, haswa kwa upande wa watoto wadogo, haswa kwa upande wa wanafunzi wanaosoma chuo, haswa kwa upande wa mtu yoyote yule ambaye anatafuta ufaulu katika aidha sio masomo tu peke yake, bali ufaulu katika mipango yake, ufaulu katika kuchimba madini, anataka yatoke yale, manake awe amefaulu katika kuyapata, au ufaulu katika mambo tofauti tofauti. Basi biidhnillahi alkarim, anachotakiwa ni kushikamana na hii Suratu al-Fatiha. Kufaulu katika maisha, yani uweze kuishi maisha mazuri, hakikisha unaingia katika kusoma Suratul Fatiha. Au ufaulu wa kupata kazi nzuri, rudi katika Suratul Fatiha. Au kupata watoto wema katika maisha, huko pia ni kufaulu, soma Suratul Fatiha. Au kupata mali nzuri isiyokuwa na misukosuko, soma Suratul Fatiha. Njia nzuri ya kuweza kuyatimiza haya ni kuisoma Suratul Fatiha. Kwa haya yote ambayo tumeyataja muda huu wa sasa, sehemu hii nambari 3, soma Suratul Fatiha mara 313 kila siku kwa muda wowote ule unaoutaka wewe. Kwa uwezo wake Jalla fi ula utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ufaulu wa haya yote ambayo tunayataka, aidha shule, aidha ufaulu wa maisha yako, ufaulu wa kutafuta mali na ufaulu wa mambo kadha wa kadha, upate kufaulu, basi hakikisha unakwenda kusoma Suratul Fatiha mara 313 kama idadi ya wale waliokufa vitani, Ashabul Badri, katika vita vya Badri. Soma mara idadi ya 313, walillahi alhamdu, utaona maajabu yake insha Allah. Sasa insha Allah kufikia hapo niseme kwamba hii Suratul Fatiha ina mambo mengi, ina harakati nyingi. Insha Allah tutakwenda kuendelea na video yetu part 2 au sehemu ya pili, kuendelea kuichambua Suratul Fatiha ili mradi watu wapate kuendelea kufahamu na wapate kuendelea kujifunza maajabu ya Suratul Fatiha katika kukidhi mahitaji ya binadamu. Tutakwenda kuendelea na sehemu ya pili. Naomba usiache kufuatilia kipande cha pili ili mradi uendelee kukokoteza maajabu yote ya Suratul Fatiha na uweze kujifunza mambo makubwa kama jinsi ambavyo tumeona kwamba sura hii ameletewa mtume rasmi kutoka mbinguni na malaika Kutoka katika mlango ambao haujawahi kufunguka isipokuwa siku hiyo, na ameshuka malaika ambaye hakuwahi kushuka isipokuwa siku hiyo. Maana yake kuna maajabu makubwa sana, tuweze kuifanyia kazi hii Suratul Fatiha insha Allah. Kufikia hapo ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu almaruf kama Uncle K, na kuomba wewe ambaye bado hauja subscribe katika chaneli yetu usiache kusubscribe ili mradi uweze kujifunza na kukutana na video nyingi sana za mafunzo yetu ziweze kukufungua katika harakati na mambo mengi sana insha Allah. Kufikia hapo niseme wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.